Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Ha, mi hata sisikii kusema leo welcome back.
Eh, eh.
Acha tu nianze na swali. Unafeel mbona wase hucheat?
Mbona wase ucheat? Ah, si kama mko naturally attracted, mi mko artificially attracted to each other.
Ehe.
Yeah, hii ndio inaweza fanya watu wa cheat.
Nimeuliza hiyo swali kwa sababu nilikuwa naifikiria from a wider perspective.
Mm, mm,
Nilikuwa nasikiza some podcasts, nikakuja kurealize I'd actually forgive cheating.
mm. Wewe
From another perspective though.
gani hiyo?
From perspective ya huo msee wangu kati nimehave conversation na yeye akaniambia kuna shida.
Eh, eh,
Unaona?
eh,
Like hata sasa nipeane tu like context.
eh, eh, eh,
Tuseme mimi Edu niko na manzi. Na manzi yangu ananiambia Edu manze unifikishi hapo ba.
eh,
Na mi Edu niko tu hapo, yani hata simuulizi ni nini tunafaa tufanye kufanya hii kitu ikuwe better.
eh,
Like niko tu, we are just doing the same same thing.
eh,
Tuko on routine kila time, we don't have conversations about the sex.
eh,
Unaona? Sasa mse wangu akienda kutafuta hii kitu yenye simpei huko nje, akona makosa kweli?
mm. Sidhani kama ako na.
Kama tume have conversation, unaona? Kama tume have conversation, yes, itaniuma kama mwanaume.
Mm.
But ndasema enyewe umenipiga kwa hiyo game enyewe. Enyewe ninge communicate lakini sawa tu, unaona?
Eh, eh,
But sasa kuna ile perspective ya wase kucheat kwa sababu like they just have to, they want to have like multiple partners. Unataka tu kutry out, unaona?
eh,
Kuna hiyo ya kutry out of which saa zingine nasemanga ukitry out inafaa ikuwe worth it. Like tuseme tu umejaribu tu, yani kuchi ingine tunasema example, msifunge artisto kama ako na mtu.
mm.
Mimi sitaki kufunga mtu leo. So
Ah, mi sina watu.
napenda venye nimeipenda.
Eh, mm, mm, mm.
So kuna hiyo context ya you have tried new kuchi
Yep.
and you're seeing someone na mtu wako wenyewe anakusetia fiti, alafu upate umejaribu hii kitu mpya, unapata msezi ni nini ananiambia, hizi nini unanipea bana, enda home, unaona?
Mm. Waste of energy. Waste of energy and resources.
So uko tu hapo unashangaa.
Mm.
Sasa the next time I see my person, una deal na hiyo guilt, una deal bado na hiyo frustration ya umse mwingine pia, like uko na a lot on your plate, so lazima ikuwe worth it.
Mm. Mm. Yep.
But si advocate for hiyo cheating ya ku see multiple partners, ka partner yako anakupea kitu unadai, una get?
Mm.
So
Yeah. So mi hata before tuendelee, kuna mzee alikuwa na complain banze. System 5 minutes of fame ilikuwa inatuchanganyisha. Siku hizi mlipeleka wapi? Yani.
aha.
Nikamwambia Edu akiulizwa swali tunaenda tu Tanzania vizuri tupitie Namanga.
Uliza leo.
Leo sina hiyo swali.
Uliza leo.
Unfortunately mimi sina hiyo swali.
But if it's on demand, I guess we can bring it back with another twist ya direct to the point, si ndio?
So mm.
Na amtaki hivi.
Na pia si hapo kwa comment section. Kwa comment section unaweza katuambia what's the 5 minutes of fame question unataka tuulize hapo chini.
Unaweza uliza hapo chini, andika hapo chini alafu sisi tutasoma.
Eh. Shida ni sasa mnatu approach hingi na hii kitu inafaa kuwa ni social. Ndio kwa maana inaitwa social me.
Yeah.
Bana jo, kwendeni huko.
Bana, usishikwe na chlamydia bana.
Eh.
Jichunge.
Mm.
Anyway, tumekuwa tukiongelea a lot about relationships na nimesikia ukisema una watu.
Mm. Mm.
So it drives us to our next topic of discussion.
Mm.
And this is any direct shot.
Mm.
So wewe ndio utaamua venye utaijibu. But tunaiongelea kama discussion. It's not like mtu amekuwekea gun kwa kichwa.
Eh. Mm.
So tumekuwa na previous relationships sisi wote, na kuna relationships zenye ziko exciting.
Obviously. Mm.
Pole director, sijui kama atashughulika ama kumeendaje.
Jamani, hii kitu inatu disappoint each and every time.
Adjust, adjust. Ama hakuna venye inaweza adjustiwa.
Mm. Hakuna mpaka sasa tuweke kwa nini. So I think
Tufanyeje?
Nashuku tu hiyo kitu. Tunafurahi. Kwani hii light ni ya 10 seconds? Hii light ni ya 10 seconds.
Watu wa Spotify niko sure wanashangaa what's going on. To the Spotify fam, tunawapenda sana. Ni venye kuna dem fulani alikuwa anasema she wants to get something off, so we are back.
Yeah. Anyway.
So as I was saying before, the director decided that we should go on some break.
Yeah.
Tumekuwa na previous relationships na tumekuwa na good vibes na bad vibes kwa hizi relationships.
Yep.
So leo nilikuwa nataka to focus on the good times.
Mm.
Na swali ya kwanza ni
Mm.
relationship yako gani una feel kama ungekuwa in a position ungeisave na mbona ungeisave?
I think everyone and every each ama ni every each ama everyone one of my relationship. I think relationship yangu yenye ilishanga, okay, yenye ilishanga na huyu msee mwingine, sijui ilishanga juu ya nini. Unaget? Hapo sasa sijui. But kama kuna relationship yenye naweza tamani kusave ni moja.
Aha.
Yaani ile like niko genuinely natamani kuisave. Na hiyo si hata nilikuwa na date. Like she was my best friend. Wewe unajua ni nani? I don't want to say.
Ah, mi sijui, mi sitaki unieke best friend.
Nasemaga nikibuy gari nitaita hiyo gari yangu ya kwanza hiyo jina.
But mi naijua.
So ni REG, umeget?
Nilikuwa nishaiona kutoka kitambo, nilikuwa nataka kujump ship.
So hiyo ndo relationship, hiyo ndo relationship na feeling naweza jaribu kusave. Naweza tamani sana ni save. Haikukuwa romantic, but
Why? Mbona uisave?
haikukuwa romantic. Okay, ninaisave juu. Okay, inaweza kuwa bias nikiisema, but ilikuwa na benefits na ilikuwa genuine na ilikuwa natural. Haikukuwa ile fake. Ilikuwa unaona vile relationship tuko nayo hapa ni hivyo genuine, like si forceful. Ni
Si kitu yani uko tu hapo unajidrag ukienda kufanya kitu.
so she's very supportive. Okay, mimi sijui kama nilikuwa that very supportive, but she was genuine, like you can see her energy and all kind of stuff. Yani the way anakusupport. Anakuambia, Tisto bana, umefanya earrings. Niko na mabeshte zangu, let me share with them. Maybe they might want.
Yeah.
Tisto, you do paintings. Let me share with my friends to see if they're interested in the painting. Okay, yeah, alikuwa upper hand in terms of the social class. Mimi nilikuwa huko.
Plus pia ni dem, so.
But kulikuwa na hiyo dynamic, like vitu zilikuwa zina flow, tuna share ideas, nini, ananisupport, blah blah blah, kuna exhibition, blah blah blah. But haikukuwa romantic. So mimi ndo nilifuck up nikitaka iende the romantic way. So blah blah blah.
Alichoma bet. Lakini mnaweza niweka kama Gidi na Ghost, naweza wapatanisha.
Aziz.
Hata feel lakini mi
It's beyond that kupatanisha watu 'cause
lakini mi nasemanga kama ilikuwa meant to be itakuja tu. Like vitu zita align, but najua in the future itakuja tu kupatana mahali moja.
I think tushaipatana.
Na of course niko sure haitakuwa weird.
Unakumbuka tukienda tulikuwa Nairobi Design Week. Tumejaribu kulengana tulengani bana.
Haiendi, haiendi.
So, yeah, hiyo ndo.
But that's the sweeter part of having like a genuine connection na mtu. Like haiezi, like hata ukishake sometimes, okay, kuna kwanga na zile days zenye like una feel overwhelmed, lakini sasa kurekindle si hard. Kama tuseme aje, kama hizi relationships zenye ziko sex and love oriented, unajua hizo ni ngumu kwa sababu msee ako tu hapo anasema msee hata labda amekalia 10 dicks, ndo sasa nitaka tukuje to have conversation. Na get like people have various things in their minds.
Na niliulizwa hiyo swali actually. Nimeulizwa hiyo swali nikaambiwa, Tisto, which among the relationship umekuwa na dem aliniuliza gani ungetry kusave. Okay, me I don't like to tell this. Sitakangi kusema hiyo story ya huyo dem na what happened, vile mimi ni mdrunk all blah blah blah, Kidinski. I get, but ninakuanga very open kusema story ya Mama Shujaa blah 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 na hizi zingine, but when it comes to mse naonanga naeza jam, But sasa sijam, nikiongea tu na smile.
Sasa shagala.
Eh, unashangaa like yo.
Eh, umse.
Na pia I guess maybe it was a bad timing. Hiyo time ilikuwa bad timing.
Maybe. But anyway, so nilikuwa nataka tuende along those lines kwa sababu nilikuwa nimefikiria, okay, hata mimi nilikuwa nimeulizwa swali kama hiyo in terms of Edu, ni relationship yako gani unafeel ungesave?
Mm. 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 Mm.
Niko nilifikiria nikasema, okay, mi actually sijui kama nimekuwa kwa relationships naweza save, kwa sababu hao madem nimedate ni they are very psychotic.
Mm. Mm. Si poa.
No, not in a bad way.
Si poa.
Not in a bad way.
Eh.
But like I wouldn't say I'd save the relationships kwa sababu mi hujaribu.
Mm. Mm.
Like ukiona nimetap out, nimejaribu.
Mm. Eh.
Mi nikiamua kupeana hii roho, naipeananga kama full package hivi.
Mm. Mm.
Lakini ukinirudishia nirudishia hapa ndani, ah, sikupei tena.
Eh. Eh.
Na kama sikupei roho pia huko chini sikupei. Like inaenda hand in hand.
Ni roho ndani.
Like sitakangi kuona.
Eh.
Okay, hiyo sasa ndo ilinileta kwa ile perspective ya sitakangi kuona, like nilielewa sasa nikijaribu contextualize.
Eh. Eh.
Nilielewa mbona sitakangi kuona mademu wenye nimei date before, kwa sababu sitakangi kurekindle hata ile, unaona ile feeling ya kukua caring, ya kucare for someone.
Eh. Eh. Mm.
Like once I am done with someone, I don't even want to make my heart care for them anymore.
Eh. Mm.
Like na assume haujakuwa in my life.
Mm.
So tukipatana tena, tunapatana kama new people. Like na assume I don't know you.
Mm.
Like kama unataka tuanze, tunaanza upya. So tukianza mpya, unajua tunaanza na ile haujui Edu na Edu pia hakujui.
Eh. Eh.
So brains ni vesa, brain ya dem haiwezi process tunaanza upya juu atakuwa ameshajijazia mse ako na faults hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaget?
Mm. Mm. Mm.
But sasa mi nakuanga, okay, tuseme tu maybe pia ni trauma response ya kuna msee fulani niliyejaribu kuisave, alafu ikaisha, alafu ikatrigger tena, lakini sasa the second time iliisha vibaya.
Mm. Mm.
So nakuanga na ile sitakange ku end relationships on a bad note kwa sababu like na feel kila mtu anahitaji hiyo peace of mind.
Mm. Mm.
Juu hata mimi nilideal na hiyo fact that nimeamka asubuhi niko na beef na mtu na sijui anadu nini.
Mm. Mm.
Ye labda tu ako Dubai huko anashake ass.
Mm.
Mi niko hapa niko na stress juu tumeachana na tumeachana on a bad note. Unaget?
So unajua mi shida yangu ni sijuangi kukatch. Na ikifika a point, hata huyu mtu alikuwa anataka kudunga kisu. Sijui kukatch. Actually,
Lakini we ni lover boy to some point.
so huyu dem akaniuliza pia the same same question.
Mm.
So sahii wewe unadhani ume move on from huo msee? Nikamwambia it's really hard to say, na ni pia nataka kukuuliza, wewe unadhani unaweza kuwa ume move on from huo msee? Because unaweza sema ume move on na hiyo incident ilinihappenia. Si mimi naweza sema nime move on, but unapata mmepatana impromptu out of nowhere, then hiyo spark.
Mhm.
Okay, inaweza kuwa hiyo spark iko kwangu, mi sijui about yeye. Mi ndo najua kitu mimi nafeel yeye, mi sijui yeye anafeel nini.
Mm.
But so una feel, ah, sasa tu ni mlenge bana. But as time goes by, unaambia tu msee anakusalimia, mnasalimiana, uko like what the fuck, hi hi. Then from there mnakaa kama watoi tena.
Mhm.
Unaget? So ulikuwa tu like mimi nisalimie msee. But una find mme catch up, so like 10 seconds imegeuka ikakuwa 30 minutes. Mmeongea, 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 mme catch up. Unaona? Like wewe unakumbuka like yao ya kwanza mimi mnajaribu kulenga huyu msee.
Yeah. Na hailengeki.
Hailengeki.
Mhm.
So kitu ilikuwa fucked up ni sasa huyo dem hawezi kakulenga. Lazima akusalimie juu pia anakujua.
Mm.
Na sasa since mimi niko na yeye hapo, lazima pia mimi atanisalimia.
Ah.
So ile like hi hi, can we talk? Tunastukia tu ushaona unaongea na msee Kama kulikuwa na river, mna cross hiyo river, hata mjui mlifika on the other end.
Mnaenda tu.
So unajipata the whatever the nini ina happen hapa, nyinyi wenyewe mmejiexcuse na ina happen tu naturally. That's why I think nilikuwa naambia udem guy, nilisemanga namuanika kwa podcast, pole. Anyway, nalisema ni atakingi kuniambia story juu
Ni story, ni views. Artist atakubuyia lunch.
ananipea content. So nilikuwa namwambia the problem with you is you are really desperate for love or you are really desperate to be in a relationship. Na
Like anatafuta relationship.
na kitu msee hajai realize ni kuna time unajipatanga umeingia kwa relationship na ndo sasa soulmate wako anakuja.
Mimi I don't think I believe in soulmates actually. Umeisema hadi nikakumbuka. I don't think so. Like sidhani niko na soulmate. Na kaa niko nayo, like ni mi naamua. Maybe hata sahii tu ako class 6 huko hivyo anangoja, ana marinate akingoja kufika huko. But I actually think soulmates ni sisi hujichagulia. Like we don't necessarily have one person mwenye amewekwa for us. Like lazima akuwe huyu.
Like okay, mimi naiview hivyo is when you ask me about this person, like I can't explain, ni natural. Okay, when you ask me about this ex, I can explain why nilikuwa nampenda. Naget? So wewe unajua the dynamic I'm talking about that time. Ilikuwa ni mi niko in a serious relationship, but now I have somebody who is my friend mwenye anani excite.
Mwenye anakuexcite.
But sasa since I'm in a serious relationship na niko committed, niko like na respect relationship yangu.
It can't really work.
But ukiniuliza mbona napenda huyu msee, naweza kukwambia huyu ananikeepingi calm.
Wase walai, ningewaambia hiyo story lakini artist alichoma bet siku fulani, lakini sawa.
Huyu ananikeep calm. Alafu pia the grass ain't greener on the other side, you never know. But sasa when you ask about this other person, the first thing you do is just smile naturally. You don't know ina happen to.
Ndo maana chemistry, you know, chemistry is actually very crazy.
Unaona?
Like si chemistry ya shule, like ya wasee venye wasee wana interact. It is crazy from a perspective of unaona venye umesema, like ukiulizwa about mtu ati why do you love this person, you can't even explain it.
Yeah, you're just smiling. Yeah, just,
Like inafikanga point like somebody gets you very excited.
yeah.
Like una anticipate, unaona venye unaweza anticipate like jioni unarudi unaambia msee, leo siku yangu imekuwa hivi, hata hajakuuliza walai, uko tu hapo unasema siku yangu imekuwa hivi, enyewe nimekuwa na stress, lakini after ume have conversation na msee una feel a little bit better.
Bana jo. Like happy.
Like enyewe mapenzi ni smart.
So that's why nilikuwa namwambia now try to compare the relationship umekuwa nayo na zile relationship zenye si sexual na zilikuwa zinakufanya tu zikuwe happy. Na kama we mwenyewe hauko content na kukuwa happy, unatafuta happiness yako kwa msee mwingine,
Hapo sasa ndio inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu.
Juu like kama hauko au feel like fit as a person ama feel confident as a person, like kupata hiyo confidence kwa mtu mwingine inakuwa ngumu.
Mm, mm, mm,
Na hata ukiipata utakuwa una depend on umse.
mm,
Like kama umse hayuko hapa, you're not excited anymore.
mm,
Like hauko hapo juu. Okay, mi relationship yenye tuseme ilini excite, ilinifikisha hapo mahali unasema hata siwezi explain.
mm, mm,
Like mi hukaa hivi najiuliza hata niliingiaje kwa hiyo relationship. Like it was very unpredictable.
mm, mm,
Nilikuwa tu hapo Edu. Kwanza wadi ya kwanza, okay, tulikuwa tuna have hizo moments za ku have conversations.
mm, mm,
After sasa kukiss, after the first kiss, Edu akasema, mimi me I hope we don't get attached. I can't deal with attachments.
mm.
Guess what? Mungu akasema kuja hapa kijana wangu, akanipiga mbili.
Eh,
Anyway, nika fall in love.
mm,
Nilikuwa tu hapo nikiona simu nasikia kukimbia kwenda kuireceive, niko ala, mbona manzi mwingine hajainifanya nisikie hivi?
mm, mm,
Like there's that phase of life Lakini hii inaweza taka tuiongelee kwa another episode. Like hiyo phase of life yenye una feeling umeclick na mtu na it is very random, like hauko una expect na ina flow.
Eh, uko expect. Bana.
Hata wewe unajiuliza enye hii kitu mbona ina flow hivi?
Yani you guys, mi nilikuwa napiga hadi FaceTime. Niko like na inani excite, like ina happen naturally.
Na kuna mademu wengine hata huwezi FaceTime naona amekuwa kwa relationship for some time.
Yeah, mwezi FaceTime na the fuck.
Anyway, leo hatukuwa tukue negative. Nilikuwa nataka tuongelee like the positives zenye tumepick kutoka kwa previous relationships.
Eh. Mm,
Na I guess naweza anza.
mm,
Kuna relationship yenye ilinifunza patience in terms of kuunderstand mtu na kuunderstand pia insecurities, like as a person, that si kila msee ana feel confident na si kila mtu ako perfect in themselves.
mm, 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 mm,
Like sikuwa nimeipick before, but during your relationship, like I actually learned like huo dem alikuwa like alikuwa willing kutake up hizo vitu ndogo.
mm, mm,
Unaona hizo vitu za si tunaonanga ni ndogo ndogo, zile Edu leo ana feel hii outfit yenye iko nje, so confidence yake iko chini.
mm, mm,
But sasa huyo shori alikuwa like, unajua people don't care as much, so you do you, like wewe ndo unamatter.
mm,
Ikanifunza at least by the when you're patient with people and things, it actually works out.
mm,
Juu kuhandle insecurities za msee si rahisi
mm.
from a perspective of okay, acha tu nianikane leo, leo nao ni siku yangu, lakini sawa tu. So there was this shori mwenye like she was not very confident in herself na alikuwa na a lot of insecurities, considering maybe at your time alikuwa na feel ni kama ana date a very perfect boyfriend, which was very crazy.
Eh, mm, mm, mm.
Mi nilikuwa najiangalia hivi nasema udem kwani so kulikuwa na zile issues za msee akicompliment Edu, msee ana catch, naambiwa nye, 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 niko mi hata nimesema tu thank you.
Eh, eh. Nipitishie sweta nasikia. Nianza kusikia hapa mambo baridi bana. Eh,
Mi nimesema tu thank you, hata sikuwa na ubaya, una get?
eh, eh.
So kuna hiyo perspective ya like nililearn kukuwa patient na umse na kurealize yes, hatuwezi kuwa like wote on the same level in terms of being people who can handle various situations, but nikiwa patient na yeye nilikuwa naona at least ina go down, like anaanza kubuild hiyo confidence, anaanza kurealize si favor anafanyiwa, una get?
Eh.
Juu kuna wasi wana feeling wanafanyiwa favor wakidate msee mwenye wanafeel ako anakaa more attractive than them.
Yeah.
Hiyo ndo naweza sema ni positive ya kwanza nilipick kutoka kwa relationship yangu.
Mimi niko na negatives. Eh, ni mingi.
Tuambie positive yawa.
Okay,
Tuambie hata mtu mwenye anaweza handle finances.
positive yenye nimeget kwa relationship na inakaa negative in some way, negative-ish. Some way negative-ish. Ni hiyo sacrifice. When we were talking about sasa hiyo you're in a serious relationship. Si ndio? So are you sure that hizi sacrifices zenye unafanya for your person yako willing kufanya the same sacrifice? Juu my person hajaijua hiyo story. Nilikuwa namdate hiyo time. Hakuwahi jua. I chose her over this other person.
Over this other person.
Not because of any other thing. Nilikuwa tu like, okay, mimi na msee tuko na genuine connection.
Kamati ingeulizwa. Kamati ingeulizwa. Anyway, acha niachie hapo.
But mimi niko like, mimi I'm in a relationship, so I have to respect my relationship. So if we turn the table, would have she done the same?
Unaona venye mademu hujipiga kifua wanasema ati unajua ni sisi ndo tunaamua.
Mm.
Ajangi pia wanaume hukaa chini sometime. Msee anasema so long as you're happy bro.
Eh. Mm.
So long as you're happy. Lakini huko ndani msee akiamua kusema ukweli aseme yenyewe mimi naweza tukigauge the balance, me I can actually lean towards this side.
Mm. Mm.
Ni vile hatu having hizi conversation na kifua venye mademu hushinda wakisema on social media.
Mm. Mm.
But okay, hapo kwa sacrifices, kuna sacrifices mingi zenye watu make kwa relationships zenye Zikireciprocatiwa venye tu umesema, like the other person cannot do.
Mm. Mm. Cannot.
Like hata ujaribu aje kuiforce, haezi ifanya hivyo.
Mm. Mm.
But pia nimerealize like ukitaka kugauge ama ukitaka kubalance hiyo like the sacrifice point and you not feeling bad about sacrificing, usiende na expectations.
Mm. Mm. Mm.
Expectations za relationship zikuwe tu zero. Oh, assume nimekuja kujua msee venye msee amekuja kunijua, to have a good time.
Mm.
If it will end, acha iend. Kama itaendelea, acha iendelee.
Mm.
Juu expectations zina fuck msee up, like uko daily uko najua we will end up here and here and here. Unaget?
Yeah. So kuna kitu ingine pia mi husemanga ni controversial. I think pia nishikuwa na advice msee. If you find somebody is wrong, just date them because you will learn.
Aha. Mm.
Purpose yako ni kuingia kwa hiyo relationship kulearn.
Ah, mistake.
Unaget? Hear me out. Ukiingia kwa relationship yenye mtu ni ana cheat sana, so you'll know the next time you meet a cheat, you'll know.
Ehe. Ai, kuna wase wako na skills bana. Siko sure.
Wallahi nakwambia hiyo kitu.
Sijui kama na agree na wewe kwa hiyo point.
Mimi sasa example yangu ni sasa hiyo, unajua what I'm talking about.
Mhm.
So you just get into that relationship even though you know it's bad.
Unajua listeners wanasemanga najua mingi. Nafaa niwaambie.
You just get into that relationship even if it's bad, but you realize, oh, okay, kumbe wanakuwaga hivi.
Niwaambie walipie. Mhm. Una pick up learning points.
Una pick, una learn, unasema, oh, okay. So I will tell you something about the same lady but on somebody else. That's why wanasemanga ni poa dem akichukua boy wake apelekee bro wake ama apelekee the relative, atajua tu huyu hataki kuoa bro. Huyu anataka tu kugonga nyau nyau ama huyu ameolewa.
Una, So unaona.
Unaget? So even una get experience ni kama work. You have to just do it ukuwe na experience.
Mhm. So unaona mimi sasa as a person nimelearn more from like other people's experiences as opposed to learning from people, kwa sababu like from people mi na feelingi kila msee ako na faults.
Mm. Mm. Mm.
Like hata nikijaribu, unaona venye wase wanasemanga ati hata nikae tu na huyu msee nimpime akili nione kutaenda aje.
Mm. Mm.
Like as time goes, wewe unaona unapima huyu msee akili, but wewe hujui kama msee pia anakupima akili.
Mm.
Unaona? So mko hapo like mna play games with the aim of like getting information ama getting to a point of correction, lakini you're not really in it.
Mm.
Me personally nimekuja kurealize like if I don't like someone, I will not enjoy your company.
Mm. Mm.
Like hata ni force aje.
Mm.
Like ndakuwa tu unaona ule boy mwenye ako date lakini ako anangojea hiyo simu artist apige aseme hiyo time hata ni weno ama Thursday.
Mm. Mm.
Seme tuko na podcast leo, nafaa niende in the next 5.
Mm.
Na wote una podcast.
Mm.
Lakini kuna wase ukikaa nao like you just enjoy their company.
Eh.
So mimi nimerealize ka I don't like someone, hata ni force aje itakuwa very noticeable.
Mm. Mm.
But nikilike mtu na ni notice uko na traits zenye sipendi, okay, siku hizi niko na hiyo, I will just call it out and tell you, me actually hii inanifanya na feel uncomfortable.
Mm. Mm.
Like sitakwambia hata ati ni mbaya, takwambia tu mimi inanifanya na feel uncomfortable, ndio ni feel venye umereact.
Mm. Mm.
Like if you're willing to work on it, ama kama ni kitu tunaweza work on together, iko sawa.
Mm.
But kama pia una feel, unajua kuna wale wase wanasemanga mi nakuanga hivyo, unaona, ukiniambia unakuanga hivyo, so, pia mimi nakuanga at peace nikiwa peke yangu na tap out.
Mm. Yeah, so unajua tofauti yangu mimi na wewe ni field yenye niko. So field yenye niko so very understanding. Plus, okay, actually somebody was asking me, why do you like to play with kids?
Mhm.
Niko like, kwani you don't see? You don't see why I like to play with kids ama why I engage with kids.
Mhm.
So when you are engaging with kids, you have to be very understanding because kila mtu ako na capability na ability. That's not an excuse when it comes to relationship.
Eh,
Unafaa kuwa una set boundaries. Naambia msee mimi naye hapa Hapa iendi, hapa iendi, hapa iendi, hapa iendi.
Haiendi.
That's why nasema kama unaona una sacrifice your happiness ama
So positive ingine yenye nimepick kwa relationships ni the actualness in actually making this thing work, like from a standpoint of mtu mwenye anaweza have a conversation, aseme, "Najua jana tuli end vibaya, jana usiku tulikatiana, lakini hiyo inamaanisha hutaniongelesha tena." Like hiyo ni positive yenye nimepick from, actually, let me say the last relationship yenye nimekuwa nayo. Kuna hiyo like the willingness to keep it going. Like hata mimi nakuanga na a very big ego, like sometimes, lakini siku hizi nimepungua. Siku hizi maybe nikaa nimeanza kupenda wase wenye ni type yangu, juu niko kwa ile space ya I'd actually go off on someone, like tutakatiana na ni feel tumekatiana, lakini huyu msee akinipigia simu bado ndashika hiyo simu ni have conversation, as opposed to kuna dem fulani by then nilikuwa najua nimempenda sana, lakini sasa ilikuwa tukikatiana siwezi shika simu yake juu sikuwa nataka kumhurt in terms of sikuwa nataka kusema vitu zenye zita trigger like emotions zake, juu alikuwa a very emotional person. Alikuwa ule dem mkikatiana unaweza sikia, na mimi niko hapo nasema, "Fuck, siwezi deal na msee akilia kwa simu, so wefanya hivi tuongee kesho, ama wefanya hivi to have conversation ukiwa sawa." Like sikuwa willing ku accommodate hiyo part ya mtu ya tunaweza katiana tu sasa uanze kulia, mbona mi nisilie? Unaona? Lakini sasa siku hizi nimeget ku appreciate kuna pia hiyo the other side of kila msee ako na emotional level zake zenye like ukitrigger zinakufikisha hapa, which I never really put into consideration. But pia tuseme tu conversation hazikuwa zina hit venye zina hit, zilikuwa zile za like unaona venye nimekatiana na wewe, lakini nakuletea conversation na unajua ni aje, najua tuli have like something going on, ama kuna kitu yenye ili happen, but na feel pia ushainifanyia kitu kama hiyo, unaona? Like hiyo ni counter accusations. Like tuseme example ya tuseme tumechukua gig ya podcast, sindio? Alafu gig ilikuwa inalipa maybe 50K, na mi nimekwambia gig inalipa 30, sio 20 nimedishi, lakini umekuja ukarealize. Lakini sasa maybe pia wewe tushaipiga deal, alafu wewe ukachukua do yenye iko higher than mine. So mi since na feel nimeshikwa, nasema, "Ah, pia ushainifanyia hivyo, sasa tuko equal."
Hiyo pia ushanifanyia.
Unaget? Unajua hakuna venye hiyo kitu itawaka.
Yeah, obvious.
Hata kama mimi kama Edu nitakuwa narudi na ile perspective ya enyewe bana, bado sina backup, we takula wapi? Unaona? Lakini kuna pia ile perspective ya umse actually hataki yenyewe kufix kitu. Like hiyo ni blackmail in short. So nililearn hiyo like hiyo willingness to keep it going na ku have hizo like the hard conversations ilikuwa a high for me. Like ilikuwa kitu inaweza ni keep mahali.
Yeah, mi kitu nimelearn, wewe penda mtu anakupenda bana. Kuwa kwa relationship na mtu anakupenda.
Na hiyo inakuanga tamu sana.
Unaona kama nilikuwa nataka kupeana hiyo example ya udem umejamiana na yeye lakini anakupigia wewe una smile tu before ushike hiyo simu.
Unashanga msesi nimemjamia bana, lakini unacheka tu na simu.
Eh, msee nimemjamia. Eh, unacheka tu unasema tu. Ah. Unaongea na yeye, unaona? Yeah.
Namkanga asubuhi na record voice notes bana. Unashanga tu Edu yani, Edu kwani ako in love aje?
Mm.
Niko tu hapo, "Hi, I woke up thinking about you."
Mm. Mm.
Nasema yenyewe nilikuwa na date kina nani. But anyway, leo tunasema positives.
Yeah. Mm.
Kitu ingine, another positive take yenye nimechukua kutoka kwa relationships zangu za before ni nini?
Mm.
Ni tu mademu walikuwa willing kuvaa fiti. Naweza sema hiyo ni a huge plus on my side, kwa sababu nilikuwa na feel nilikuwa naeka much effort kwa outfits. Na kuna mademu wenye hawakuwa like necessarily wanaweza Okay, I'm sorry to say this, but tukianza hiyo process ya kudate hawakuwa really good at styling,
Mm. Mm. Mm.
but sasa waliamua, like kuna wase wenye waliamua ku put in effort.
Mm.
Kama kuna huyo manzi fulani tulikatiana naye though, tulikatiana on some, naweza sema sai nikithink about it ni on some bullshit, like ni kitu ingekuwa avoided, lakini maybe tulikuwa tume outgrow each other from a perspective of like hatukuwa tuna click tu.
Mm. Mm. Mm.
But na feel aliweka effort, alijaribu kuweka effort kwa kutana hapa kikafiti.
Mm.
Juu mi nilikuwa kama maybe nimeget kulikuwa na ile perspective ya insecurities. But anyway, leo tunaongelea positives.
Unajua mimi nimelearn mavitu mingi kwa relationship. Nitazipoint tu 1 2 3 4 5 6 7.
Like mi vitu nime okay, najaribu kusema positives, hizo negatives nimejaribu kuzishikilia hivi. Zingine zinataka kutoka lakini nasema no, not today.
Okay, mi hata tu niseme one, respect. Nimelearn dem anakupenda na kurespect. Boundaries ziko hapo part of it. Communication. Communication in terms of being assertive. Kusema bla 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 bla. Wiki wiki dinski. Nimelearn calmness. Calmness in terms of okay, tumejamiana but sisi wote tukikuwa
Huko juu hatuwezi solve shit.
hatuwezi solve shit. So ufanya aje? Chukua breather, mi pia nichukue breather. Then we talk about it.
Nishaisema hiyo mambo ya breather walai. Nikaambiwa umeshapata mtu on the side eh? Nilikuwa nataka tu tupumue bana, tupumue tu, tulambe tu glucose turudi kesho.
So, nimelearn pia understanding. Nimelearn pia hiyo support. In terms of mtu anakupenda pia atakusupport. Okay, kuna mademu wanapenda kusupport machali yao, kuna wenye wapendi. Yeah, so support pia ni part of it. Yeah, listening. It's very very important. Unafaa kuwa kuna dem anakusikia.
Na pia sisi wanaume tunafaa tusikie. Though kuna vitu zinapitanga wii. Alafu nakuja kuambiwa baadaye huko, oh, enyewe nilisikia ukisema, but hiyo time maybe hata akili yako ikuwa hapo, akili yako ilikuwa kwa enyewe hasa wataleta bill ya how much. Unaona, so like hiyo listening ni important. Juu saa zingine tunapatanga tume up too much na msee anataka tu hiyo listening ear ya maybe ako na shida na anataka tu like usimpatie hata solution, we msikize tu arant amalize.
Yeah. Yeah. Nimelearn pia goals, values, vision, mission ya msee. Hizo zote nimelearn nikiwa kwa relationship.
Hiyo mission ya msee unajuanga aje?
Like purpose ya huyu dem ni gani kwa life yako? Purpose yake inaweza kuwa ni ya kunyonye do. Aishie.
Wewe utajuaje? Ah, lakini unaweza jua.
Utajua ni vile sasa si tunaongelea tu the positive aspect of it. Okay, so wanasemanga dem anaweza jua kama huyu boy anaenda ku like as in terms of anajua huyu boy in the next 10 years atakuwa hapa.
Tunaongelea positive. Anataka tu kumdishi.
Anaweza elevate. Next si ule dem anaona hapa sahi. So a good example inakuanga ni hiyo test ya unapea dem do, tuseme kama umempea hata kitu kama 30 ati 30,000. Wow. I'm training,
Hey. Hey. Ni kama ni kuzuri.
30,000.
Ni kama ni kuzuri.
30,000. Hii imetoka wapi? Wow.
Uko sawa, mbele iko sawa.
Anyway, tuseme umempea kitu kama thao kutest uone money management ana manage aje do. No, unaweza mpea like don't have money. Uone ata react aje na vitu kama hizo. You get?
Karibu nitumie banta fulani nikakumbuka tunaongelea positives.
So unaona? So hizo ni positive. So ni rahisi kujua hizo mission goals na nini, ni kujua objective ya msee in life. Like huyu mjamaa yeye ana set goals zake aje.
Na swali lingine sasa naweza uliza tukimaliza.
Mm.
So tulikuwa tunaongelea about relationships. Sasa what if tuongelee zile relationships zenye haziku happen? Like wale tunaita wase wanaitanga macrush. Ni crush mgani una feel ama ushaikuwa in a position yenye una feel umdem kama ingework ingekuwa actually one of your best relationships?
So, unajua mi sijai kuwa na crush.
Na mbona unaweza sema hivyo?
Sidhani kama nishai kuwa na crush. Hiyo ni one. Juu kai una like tu msee, but mi sijaiona kama niko na crush na msee, like sidhani hata nikijaribu kufikiria. Ah, hii ni swali poa umeniuliza juu sasa hiyo time ilipata mi I'm in a serious relationship.
Is this one person?
But considering
Mse ni soulmate wako bro. Jitume.
but sasa now considering nishaikuwa kwa relationship before sasa nipatane na huyu. Nimemfuata huyu msee, tumepata kukuwa na yeye kwa relationship. Ndio ana ticks all boxes zenye mi nadai. Sasa nimepata nasema soulmate sasa. So unaanza kuweigh, unaanza kujiuliza sasa nikichukua huyu soulmate. Unaget?
Huyu mwingine rada.
Eh, huyu mwingine rada. But in actual sense kitu unajiuliza ni what if hii ilikuwa tu ni friendship. Na muanze kudate na vitu zikose kuwork.
Ilifaa tu ikuwe hivi.
So unaona hizo ndo masacrifice una make, unasema mi yenyewe huyu dem mi na yeye tuko tu naturally vitu zina flow vile zina flow.
Nasemanga.
But mi niko na respect enough na trust na honesty kwa manzi yangu. So huyu tu acha tu akae huko. That's why wanasemanga they will always return to their wives.
Anyway, kuna hiyo side.
Mse agree. They will always return to their wives.
Anyway, Kuna perspectives pia. Unajua, ni ukweli they will return to their wives. And most of them return in one piece. But if they enjoy what they have gotten out there, most of them return with other wives. Unaona?
Na hata nilikuwa naambia msee, the best time ya kuget into relationship na dem ni dem ameachwa. Anakuanga vulnerable. So inakuanga ni kama nakwambia mi na study.
Hiyo ni psych.
So inakuanga shida ni ameachwa akaingia kwa hii akaachwa. So inakuwa repetition.
So pia sasa anaamua atafute pia rebound.
So inakuanga tu hivyo. But sasa unapata huyu dem ameachwa lakini ameingia kwa another relationship na ikawaka. Unaget?
Sasa akiachwa alafu akuje kwako na aseme sasa ndo nataka iwork.
Sasa inadepend na huyo msee. Like mi sasa mi naonanga dem kama mlikuwa mnamdate na alikuacha na amerudi, yeye amerudi na agenda.
Na wewe hutaki iwork. Unless nyinyi wote mko na the same goal, like nyinyi wote mmeamua nye we bana tumetafuta watu lakini mi na feel tu wewe ndo wangu na pia umeachwa achwa sana.
Cause mi naonanga, okay, mi naonanga hii shit ile that manzi akikusha kucheat na umemforgive, hiyo kitu unaishingi naye. Itakuwa tu like nimekusamea lakini
Inabaki kwa kichwa. Unabaki nayo kwa kichwa.
na ndio nilikuwa naambia msee, unafaa experience hizi mavitu ndio kuwe na hii emotional intelligence ya huh, ameniambia hivi so unafaa nifanye hivi. Unaget, unaweza ku persistent. Sema unajua mimi nakupendanga.
Silali usiku.
Kumbe huyu mtu kitu anadai ni umwambie tu mimi nakupenda, alafu mpe space yake yaanze kujifikiria. But siku ukiendelea kupersist kumbe unakaa needy. So hiyo time mi sikuwa najua nakuwa needy.
Ya mse kwanza anaona unakuwa needy mbaya.
Sasa mi naona hiyo ndo namuonyesha bana. Namuonyesha msee.
Unamuonyesha yenyewe wewe ni mwenyewe.
Sasa mimi yenyewe mimi nakupenda.
Umekuwa Harmonize. Harmonize ako tu hapo.
Yeah, si unaona mavitu kama hizo.
Hiyo story ya crush nimeuliza kwa sababu actually leo swali mingi nauliza ni zenye pia mi nimeuliza. Kama hiyo ya crush niliulizwa like out of the people that you have ever crushed on ama you have ever, unajua crush si necessarily mtu mwenye naona mwenye ako out of reach.
Maybe ni msee mwenye like nilijaribu na feel haikuwork, like in terms of maybe hata siku initiate from your side ingine. Mi dem na feel ingekuwa exciting ni venye hata siku hizi bana sijui contact yake ilienda wapi, like in terms of hata Instagram I don't really remember. But ni dem tulikuwa naye Raima a while back. Yeah, alikuwa kitu wala. Nilikuwa nashika nywele yake hivi na shanga kai Idaro, yani wasichana wote mlinyimwa alafu huyo akapewa. Na alikuwa tu anakaa hapo mbele yangu, nilikuwa nashika nywele hivi na kai. Sasa huo ndo naweza sema like kama ningepatiwa opportunity ya ku actually go an extra level, ningeenda extra level na huyo kwa sababu nilikuwa na feel actually like kuna vitu zingine tunaweza tick in terms of unaona hata tabia yake. Okay, tulikuwa watoi, yes, but kulikuwa na ile like una feel tu instinct yako na yao msee like zina match, like mko zile level zenye unaona zile mwalimu anasema cheeky joke alafu unacheka, alafu unaona mtu pia amecheka hapo mbele yako, alafu anaangalia nyuma, mko enye tuko na tabia mbaya, shit, na si ni watoi. So hiyo naweza sema ni one of the experiences zenye naweza taka kurekindle, but sahii siwezi taka kurekindle as much kwa sababu sahii mse mwenye naona sahii naweza sema ametick boxes zangu mingi, itakuwa ngumu kumtoa kwa hesabu, but anyway.
So mi yangu inakuanga tu hiyo opposite sasa. Tisto, unajua tukiwa primary nilikuwa nimekucrushia. Sitaki kubrag sana but ina happeningi hizo mavitu. Sasa mimi nikikutaka tu nakwambia mi nakutaka bana.
Lakini saa shida yangu na huyo dem ilikuwa hiyo time ilipata hata hatukuwa na phones like as much.
What's the way forward?
Plus ni msee maybe alikuwa anatoka kwa familia yenye iko well off. So like hata ungeweza muona, like ni msee alikuwa anakujiwa na paro, so hata huwezi sema ati tulipita na school bus alafu nani karibu niseme jina yake, shit, alafu nani akashukishwa hapa, so anaweza kuwa anaishi hapa like hata hatukuwa na clue, like tulikuwa tunajua udem anakuja achukuliwe na masake aende home.
Siku hizi I save myself that energy ya kukatiana. Plus nilikam wakati nilikuwa na reflect sasa nasema yani natural love inakuanga hivi, na smile tu hivi. Naona na waste time. So mi na savingi tu time. Mbona nikrashie msee for that long na nyanyamaza? So niambie tu msee, hey, mi umenibamba, what's the way forward? Niambie no, move to the next person.
Hiyo pia ni point. Na hiyo ndo kitu nilikuja kulearn. Sasa my other one.
The worst anaweza sema ni no.
But hiyo mi nimekuja kulearn. Hiyo ya the worst anaweza sema ni no, nimekuja kulearn after nime grow up. Kuna time zingine nilikuwa naangalia mtu, unaona venye msee anasemanga like uko na courage lakini una feel hii courage yako kama iko accompanied na kitu hakuna mahali inaenda. So there was this shori. Ina unajipeana lakini sawa tu. Kuna huyu shori fulani alikuwa anakaa fiti. Like she looked really nice. Na Edu, unaona venye wanasemanga ati unangoja maembe iive na kuna msee anakula na chumvi. Sasa mimi nilikuwa wase wenye wanangoja maembe iive. Nilikuwa nakaa hivi namwangalia nasema, walai, haki malaika, huyu ni malaika tu. Na ule msee unamwangalia unasema, huyu wenyewe ana tick boxes zangu lakini mimi sitaki kumuumiza roho, acha tu nimwache. A maneuver life. Kama tutakuja kupatana, tukuje kupatana. Like hata after tuli rub shoulders kwa sababu aliniambianga vitu personal nikafeel disgusted in a way. Hapo sasa ndo nilijua actually nilikuwa nimeanza kudevelop kitu yenye ilikuwa more than just seeing this person as a potential. Like aliniambia vitu personal, niko the fuck, mbona msee ananiambia vitu kama hizi? Kwani haujui pia mimi ni boy? Like hujui pia mimi na process? So hapo ndo nilirealize But actually huwa alikuwa dem mwenye naweza sema traits zake zilikuwa zina match criteria.
Mm.
But nilikuwa tu na soul search nikasema huyo nilikuwa willing to make it work, but it was also okay, naweza sema when I think about it right now, considering okay, sijaona mse in a while, but the last time nili come across picha yake na story, like kuna mse alikuwa ananipigia story akaniambia, by the way nani, kwanza acha nikutumie mapicha zake fulani ndo nikwambie story.
Mm. Mm.
Niko anaka hivi siku hizi, niko ala, kwani rada?
Mm.
Ndo nikaanza kupigiwa story, niko when I think about it from a perspective of now making it work, sidhani kama tunge work out venye nilikuwa na expect.
Mm. Mm.
Like sahi space yenye niko na space yenye yako, I don't think tunge click.
Mm.
Like tungekuwa tu wale, unaona wale wa social media wenye tungekuwa tunasema oh sijui Edu and who sijui wa court sijui tukiwa tunaletana juu mahali, alafu tena tunarudi mnasema so wanasukuma kiki, like tungekuwa wase kama hao, which is not advisable for me.
Mm. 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 Ah,
So but on the flip side, mapenzi ni smart.
so for me maybe my first love ama ni first relationship maybe ndo ningejaribu kusave, but hata ningejaribu kusave maybe singewahi grow, but it would have been a good story kwa romantic movies.
Happy ending ya Snow White.
Eh, hizi ma romantic movie whatever.
Mm.
But I'm glad mavitu zili happen vile zili happen. We learn through the way. Juu mi nasemanga na hii inakuanga controversial, na mi dem akiniambianga "I'm getting time to know you," nakuanga like hiyo ni turn off, because you can even stay with somebody for one year na bado mjui.
Mm. Bado mjui hata 5 years.
Na hiyo kitu ilichange perspective yangu ni tunakuanga na zile siri zenye ni zako zako, hata kuna hata mtu mmoja kwa hii dunia anajua, wewe peke yako, si ndio?
Mm-hmm.
Kuna zile siri zenye beshte zako, beshte yako anajua. Kuna zile siri yenye nini manzi yako anajua. Kuna mavitu nitafanya in the darkness yenye nitaambia tu beshte yangu.
Ndasema msee. Yaani nikisikia hiyo story ni msee niliambia.
Eh, ni huyu tu pekee.
Mm.
Na kuna ile utaambia manzi yako. So ukiangalia na dynamic yako utakam understand that let's try hii kitu, isipo work ni sawa, kama ili work ni plus, but telling me you need time to get to know me, mimi naonaga hiyo ni bullshit.
Mm-hmm.
Cause na ni funny enough, mimi ndo najua mtu napenda, but mimi wewe mimi sijui wewe unapenda nani, so mimi naweza jiongelea na get mimi ndo najua nani napenda.
Mm. Kweli.
Ndio kwa maana nasemanga ukiona wase wanakuanga inaitwanga anesthesia ama nini, wanadungonga hizo manini fulani before maybe mtu afanye hiyo operation ndo anasema ukweli, vitu kaa hizo.
Mm.
So hapo naendanga na trust that hopefully huyu msee pia ananing'aa mbele mi namng'aa.
Mm.
Yeah, so hiyo ilifanyanga nika change perspective ya mdem akiniambia she's taking time to get to know me, like you never know me.
Umesema first relationship nikakumbuka first relationship. Hey, mi nilitolewa timing. Hata heri nyinyi mko na story. Mi bana nimetoka tu shule nikaambiwa mi nipata mtu bana funky bana.
Yeah.
Mi sioni kama tutaendelea.
Mm.
Na mi nilikuwa tu hapo nashangaa kai. Yaani mi naweza achwa juu ya kijana mwenye ameenda drama na mi sijaenda. Yaani Edu, yani mi niko tu hapa yani na nurse heartbreak kwa sababu mtu ameenda drama na mi sijaenda.
Eh.
Plus hiyo time nilikuwa shule ya ocha, so either way hata ningeenda drama bado hatungepatana na yeye. But sasa lakini siku hizi namuonanga pia ananiona, tuna like stories.
Mm.
Sasa tumegrow, lakini sasa hatuwezi taka kuonana bila nguo apparently, which is very crazy. Nilikuwa hata naifikiria from a perspective of udem si nilikuwa namtaka bana, mbona siku hizi siwezi hata muomba hiyo nini?
I think maybe someone nishaimcrushia ni mmoja, na aliniambianga hiyo kitu inaikaniuma up to date.
Eh.
Akaniambia mimi na wewe tulionana tukikuwa watoi, Uchi. So wewe ni kama brother yangu.
Ai. Direct. Usiendelee.
Aliniambia hiyo kitu ikaniingia kwa kichwa, nikasema, sasa
Ouch. Hiyo ni painful. Ulifeel aje?
hizi stori za crush.
Ulifeel aje after amekwambia hivyo?
Sasa si mimi ni take positive, at least ameniambia.
Ai. Eh, hapana.
Unlike nimeshinda na crush ya mtu. Unajua crush, okay, crush kwangu mi personally, sometimes naonanga crush ni more of a lust.
Of course, mingi zinakwanga lustful juu watu hata si ati tuko close na wase.
Yeah, more of a lust. Yeah. Na kwangi, okay, unapatanga one or two ni genuine. Ama tu tuseme tu there's something kwa huyu mtu yenye umependa tu.
Umependa.
So ukishaambiwa that, you know, mimi na yeye tulikuwa tunaoga the same place. Tumeonana sasa, yeye hatufai kuonana hizo mavitu tukiwa wakubwa uchi.
Si maybe nataka kuona tu kama imegrow.
Kasema, hey.
Anyway, hey guys, kama umefika hapa, thank you for vibing with the Anonymous Podcast.
Yeah.
Kindly like, share and subscribe. And kikubamba, send to your friend or your relative. And see you on the next one. Peace.
Peace.